Mimi wala sijisikii chochote, ni maisha ya kawaida. Yeye ndo ajisikie vibaya kwa hayo anayofanya. Wewe kila siku unaelewesha watu kwenye mahusiano. Wakati wewe ndo unaongoza namba moja, mume wa nane kakukimbia. Sasa kuna unamuelewesha mtu kipi akuelewe? Maana twende kwa mwalimu wa kutuelewesha katika mahusiano, watu wakikosana ina maana wewe bado uko na mwenzio, umeolewa au unaishi na hata mtu tuishi naye ambapo tukuone una busara. Sasa kila siku unatuelewesha pale, wakati wewe mwenyewe ndo namba moja kwa kuwafukuza watu nyumbani kwako. Sasa unatuelewesha nini?
Kwani yeye ndo anaoa?
Ndio nyie mkamuulize sasa. Na ndio maana siwe nikavumilia nikaona hata dada huyu mtu wangu sana, lakini ngoja kidogo nimpe moja. Akili mkae sawa. Kwa sababu yeye mwaka jana kaachika. Mwaka juzi kaachika. Mwaka huu kamfukuza yule mwenzie mwenye kichogo kama mtu fudenke, rangi mbili kandi zimzuzu. Sasa wewe kweli na umri alokuwa nao dada haitakiwi. Hivi si unanielewa? Kwa umri alokuwa nao dada haitakiwa mtafute mwenzio wa kumzika. Lakini yeye bado kila saa anaposti miguu kaeka juu namna hii kacheleani.
Hiyo DIDA sasa.
Sasa kutwa ukimuona posti zake miguu kaeka juu, yani anaongopea watoto na miguu yake. Sasa ile miguu hata shangazi yangu si anayo. Asifanye hivyo dada. Yaani kwanza ajitoe kwenye kuwasuluhisha watu kwenye mahusiano, yeye ajitoe. Kwa sababu yeye tayari kashajichafua.
Sababu tayari yeye hayupo kwenye mahusiano.
Umri. Inakuwaje sasa wewe unawakutanisha watu wanaogombana kwenye mahusiano, ukatoa kwenye mahusiano ushajitoaga. Tena hujajitoa, umejitoa kama watu 10 wanalalamika nyuma yako kwa ule afanyia. Sasa kwa nini unakuwa unaelimisha watu? Unaelimisha uongo, unaelimisha watu wakafanya nini? Hilo ndo nimeanza kulipiga mimi Dotto Magari. Watu tu wanashindwa kumwambia, wanamuogopa. Mimi mzalamu nature. Tunaruka kweli, dunia inatuangalia. Mimi niko live, sio unanielewa? Kwa hiyo mimi nikamwambia dada usifanye hivyo. Wewe hutakiwi kuelimisha watu kwenye jamii kwa sababu wewe mwenyewe mkosefu. Sawa? Yaani wewe hujakamilika kidini, sio unanielewa? Wala kinizamu haupo, kwa sababu mlio utakiwe kuwafukuza watu. Tafuta kukuzika. Mtu akikosa msamee. Juzi tukatoka kumfukuza Sharubaru kama wewe, panki kama mcheza ex Uturuki. Anaanza kumsema.
Mshikaji wake.
Tena nikamuuliza dada, mbona ujamaa umemfukuza haraka na bado yeye anakuhitaji? Ana lolote, anahitaji juisi ya maziwa huyo. Eti yeye jamaa kamisi juisi ya maziwa kwake DIDA. Leo akuongea hivi. Baada uombe Mungu wewe na mtu wa kukuzika, kukusafisha. Eti wewe simtaki, anakunywa sana juisi ya maziwa.
Labda hajapata mtu sahihi.
Labda uende wewe mwenye ndevu kama Yuda, mtaelewana. Mtu sahihi kwa umri ule nani unavyoona? Haya, wewe tuchagulie, mpe dada mtu sahihi nani? Mpiga adhana msikitini. Kama wameshindwa watu waliokuwepo katika nchi hii wameondoka, mpaka haja kumtafuta yule anaopenda juisi ya maziwa naye kaondoka.
Mpaka viongozi.
Utajua wewe hiyo, mimi sipo, lakini dada hufai kutuelimisha. Wewe mwenyewe nao mkosefu kwenye jamii. Yaani katika kile kipindi, sawa, sio cha mashamsham sijui nini, utakiwi kuwepo DIDA, kwa sababu wewe mwenyewe una mtu wa kukuzika wala mtu wa pembeni wala mwenzio una. Sasa kwa nini unaelimisha watu wakiachana kwenye mahusiano wakati wewe mwenyewe ndio mkosefu mkubwa kwenye mahusiano? Acha dada, endelea na vipindi vingine. Hicho kipindi mwachie mtu yote aliyokuwa na mke au alooa, ndio tutamsikiza, atatupa busara. Mwalimu unatupa busara wakati wewe mwenyewe una hata busara. Una mtu unakaa single, wewe na gari lako Alphard refu kachupa ya chai, gari la delivered. Sasa kwa nini unatupa ushauri? Wewe dada jiangalie.
Siku zote unabii huwa haupiti kwa wasomi na watu wakubwa. Unabii unapitaga kwa machizi. Kasome Biblia yako na Qurani yako. Unabii mkubwa kuhusu hii dunia ulipita kwa watu ambao wasio na elimu, kama unavyoona Dotto Magari alivyomtabiria DIDA mwisho wa maisha yake asipobadilika mapema. Imagine DIDA angefuata ushauri huu wa Dotto Magari, probably mauti isingemkuta kama ilivyomkuta mapema hivi. Probably ule ulikuwa ni unabii, yalikuwa sio maneno matupu. No, that was prophecy. Ule ulikuwa ni unabii. Isa bin Mariam alipokuja na unabii wake kuhusu hii dunia hakuheshimika kwa sababu si alikuwa hajasoma. Musa naye hakuwa na elimu, lakini alipewa unabii kuhusu maisha ya wana wa Israeli. Kwa hiyo siku zote unabii, wasikudanganya wachungaji, wasikudanganya mapasta, nani wa mapadri, sijui mashehe huko mamsikitini. Atakaye kupa unabii kuhusu maisha yako ni mtu wako wa karibu, tena unayemdharau sana, unayemuona wa kawaida. I'm telling you, yaani yule mtu unayemdharau sana katika kampani yako ndo atapewa unabii kuhusu wewe. Na siku huyo mtu atakupa unabii kuhusu wewe, ni lazima utakasirika tu, lakini ukikaa ukireflect in deep, unaona kuna ukweli ndani yake. Gwajima na msemo wake anasema ukweli ni kama kisu cha daktari ambacho hakina huruma katika kukufanyia operation ili kikuponye. Hiyo ndio maana neno ukweli. So mimi naamini laiti DIDA, marehemu DIDA angemsikiliza huyu bwana, naamini 100% angekuwa hai. Kabla Mungu hajakupunish kwa staili yoyote, lazima huwa analetaga unabii. Waambie wachungaji watakwambia hichi kitu na mashehe. Mungu huwa hapunish like mnavyowaza nyie, no. Lazima anatuma kwanza neno lake la unabii. Ukilisikiliza unapona. Sasa dada yangu DIDA yeye alikuwa akijiangalia kwenye kioo anajiona kama na miaka 25. Kila siku anawaza kuolewa tu. Unaona mwenzake kamwacha maskini. Nani yule wa anaitwa nani, Diva. Na akijiangalia kwenye kioo anajihisi kama vile bado mpya. Nataka niolewe na mara na balozi.
Mara sasa hivi anataka aolewe na Vunja Bei. Mama, unabii wako unakuja, jiandae. Na atakaye kuletea unabii ni somebody never be respected by the society. Mtu wa kawaida sana yani ndio atakuletea unabii katika maisha yako. Kwa hiyo jifunze neno la unabii linapokuja kwako, haliwezi kuja unavyotaka wewe. Msidanganywaga huko makanisani na mapadri sijui na mashehe na mapasta au msikitini, na mashehe huko msikitini na mapasta huko makanisani na kutabiria maisha, utakuwa tajiri. Na jamaa anajua kutuibia sana, lakini atakaye kuletea neno la unabii kuhusu maisha yako ni mtu wa kawaida sana sana sana. Jifunze kulijua neno la unabii unaloletewa.